فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea leo tena katika majlisi ya pili juu ya raddi zetu kwa kijana Hassan Waziri Soloka, hadana Allahu wa iyyah. Na kama tulivyoahidi kwamba silsila hii itakuwa ni yenye kuendelea na tutakuwa tunapita pointi kwa pointi katika yale ambayo ameyadai Bwana Hassan Soloka, hadana Allah wa iyyah. Lakini pia tumegundua jambo kwa ndugu yetu huyu Hassan Waziri Soloka, hadana Allah wa iyyah, kwamba hana jipya ambalo anakuja nalo. Yale ambayo ameyazungumza Hassan Soloka ni yale ambayo tayari sisi tumeshayajibu kitambo, na zile hoja zetu ambazo sisi tumezisimamisha kwake yeye hakuzipatia majawabu. Kwa hiyo tumegundua hana chochote Bwana Hassan Waziri Soloka, isipokuwa anachukua maneno ya masaafika, anachukua maneno ya masaafika wa Aden na kuanza kuwababaisha watu, lakini hana jipya alokuja nalo, na sisi tunaamini hatuweza kuwa na jipya, kwa sababu haya ambayo anayanukuu ndo haya haya yanazungumzwa na kina Ali al-Hudhaifi, ndio hayo hayo siku zote yanazungumzwa na kina Muniru Saadi, ndio hayo hayo siku zote yanayozungumzwa na kina Abdallah Salfiti Dhufairi na wengineo. Hana jipya ambalo atakalokuja nalo isipokuwa haya ambayo anayadondoa kutoka kwa hawa as-saafiqatul ashrar, hadana Allahu wa iyyahum. Kwa ndugu zangu katika iman, sisi tulikuwa tumeona tumpuuzie, sisi tuliona tumpuuzie, lakini hatutompuuzia, tutakwenda naye, au maneno ya vijana wanasema tutakula naye sahani moja. Na katika kila lile ambalo amekuja nalo la batil, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tutalifafanua na watu waweze kufahamu kwamba huyu mtu ni mtu ambaye hana kitu na wala hana jambo jipya ambalo atakalokuja nalo katika kadhia hii. Ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo ameyazungumza Soloka, la kwanza ambalo tutakaloanza nalo leo, Soloka anasema kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alikuwa kwamba haoni ukafiri wa moja kwa moja kwa marawafidha, haoni ukafiri moja kwa moja kwa marawafidha, yani haoni kwamba marafidha ni makafiri. Na hii ndiyo hoja aliyoitegemea na kusema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hana udhuru katika jambo la wathiqa, kwa sababu yeye alifikia kusema kwamba nahnu la nastahillu dimaa ar-rafidha, kwamba sisi hatuhalalishi damu za ar-rafidha, hatuhalalishi damu za ar-rafidha.
Sisi twajua kwamba huyu Soloka hadana Allah wa iyyah anayoyazungumza au masala haya ambayo anayazungumza masala haya kiushabiki, masala haya anayazungumza kiushabiki na wala hayazungumzi masala haya kiilmu, hayazungumzi masala haya kiilmu. Na sisi tunataka tumfundishe kwa sababu tunafahamu kwamba Soloka yeye hajui chochote katika masala haya. Kwenye mambo haya nathubutu kusema kwamba sifrun ala yadayhi, katika mikono yake hakuna kitu, kuna sifuri kabisa, haelewi na kichwa chake kimekuwa ni kigumu. Yani tunaweza kusema kwa lugha ya Kiswahili amekuwa kifuu tundu, haelewi chochote, kwa sababu jambo hili tayari tumeshalizungumza huko nyuma na tukataja kauli za wanawachuoni qadiman wa hadithan kwamba wanawachuoni hawawakufurishi Rafidha kwa itlaq. Sasa yeye anasema Muhammad al-Imam amekuja na kauli, anasema nahnu la nastahillu dimaa ar-Rafidha. Tena anazungumza kwa kujikakamua na kwa kuuma meno, wala huna haja ya kujikakamua na kuuma meno. Tunasema masala haya maulama wanaona kwamba mashia hawakufurishwi moja kwa moja, na huu ndio msimamo wa wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Na haya tulishawahi kumwambia Soloka, lakini kichwa chake kigumu, haelewi. Sasa leo tutamtajia katika maulama tena, tutamtajia tena, maana haya tayari tulikusha yazungumza huko nyuma, lakini na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, min babil faida. Sisi hatuzungumzi tu kwa kumradi Soloka, lakini tunazungumza min babil faida kwa wale ambao pengine walikuwa hawakuwahi kuyasikia haya. Katika wanawachuoni ambao hawawakufurishi mashia moja kwa moja na kuhalalisha damu zao ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam ahli sunna rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na haya ameyataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa. Ukisoma katika juzuu ya 3 kurasa 352 anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma al-khawarij والروافض ففي تكفيرهم نزاع وتردد عن أحمد وغيره، عن أحمد وغيره. أنا سيما شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، أما ما خوارج نما روافض ambao ni mashia, fafi takfirihim niza'un, katika kuwakufurisha kwao kuna mzozo, wa taraddudun, na ndani yake kuna taraddud, yani kuna khilaf. An Ahmad, kutoka kwa Imam Ahmad wa ghairihi, na asiyekuwa al-Imam Ahmad, kwa kuonesha kwamba ar-Rawafid kadhalika al-Khawarij ni mapote ambayo hayakufurishwi moja kwa moja. Hayo ameyataja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa juzuu ya 3 ukurasa wa 352. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama dhakara dhalika fi Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyyah. Pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kama alivyotaja hayo katika kitabu chake Minhaj as-Sunnah an-Nabawiyyah juzuu ya 2 kurasa wa 452, anasema maneno haya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa innal imamiyya Ma'a farti jahlihim wa dhalalihim fihim khalqun muslimun batinan wa zahiran laysu zanadiqatan munafiqin lakinnahum jahilu wa dhallu wattaba'u ahwa'ahum. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Minhaju Sunnati Nabawiyya, fa innal imamiyya, kwani hakika ya mashia wenye kufuata maimamu 12 ambao ni marawafid, maa farti jahlihim, pamoja na kupinduka au kupindukia kwa ujinga wao, wa dhalalihim, na upotevu wao, yani pamoja na kuwa na upotevu na ujinga uliopindukia, fihim khalqun muslimun batinan wa dhahira. Anasema kwa wao kuna kundi ambalo ni Waislamu nje na ndani. Kuna kundi ambalo ni Waislamu nje na ndani katika hawa mashia. Laisu zanadiqatan munafiqin, na sio wazandiki waliokuwa wanafik, lakinnahum, lakini wao jahilu, hao Waislamu hao hilo kundi ambalo ni Waislamu jahilu, ni watu waliokumbwa na ujinga, wadhallu, na wamepotea, wattabau ahwaahum, na wakafata matamanio yao, lakini ni Waislamu. Kwa hiyo kauli ya pili ni kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambaye anathibitisha kwamba katika marawafid, katika mashia kuna watu ambao ni Waislamu. Haya maneno wanayazungumza wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sasa kuanza kumshambulia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwamba yeye hahalalishi damu za mashia, anaona kwamba mashia sio makafiri, ukaona kwamba hilo ni kosa kubwa ambalo amelifanya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tunakwambia kosa kama hilo ni kosa, basi amelifanya al-Imam Ahmad ibn Hanbali, kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ndio maana tukasema kwamba huyu Soloka ni mtu ambaye hajui kitu, ni mtu ambaye anavamia vamia tu mambo ambayo ameyakuta kwa hawa masaafika wa adali ambao ni mashekhe zake na walimu wake, kwa ndio ambao wamemshibisha yale maozaoza waliokuwa nayo, na yeye ndo anayeeneza kwa umma. Mwanawachuoni watatu ni al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, katika kitabu chake kinachoitwa At-Turuq al-Hukmiyya fi Siyasati ash-Shar'iyya, katika safha ya 146 mpaka 147 anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa amma ahlu al-bid'ah الموافقون لأهل الإسلام ولكنهم مخالفون في بعض الأصول كالرافضة والقدرية والجهمية وغلاة المرجئة ونحوهم. أنا سيما فأما أهل البدع، أما وتو بدعة الموافقون لأهل الإسلام ambao wamewafikiana na Waislamu, walakinnahum mukhalifuna fi ba'd al-usul, lakini wao wamekhalifiana na Waislamu katika baadhi ya misingi, karafidha, kama vile Mashia, walqadariya, na nufatu alqadar, wale wenye kupinga qadari ya Allah subhana, waljahmiya, kadhalika na jahmiya wenye kupinga majina na sifa za Allah subhana, wa ghulat almurji'a, kadhalika na ghulat almurji'a, wa nahwihim, na mfano wao. Anasema fahaulai aqsamun. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Kwamba watu hawa wapo kwenye vigawanyo, hawa wote hawapo katika hukumu moja, wapo kwenye vigawanyo. Akasema ahaduha, kigawanyo cha kwanza, aljahilu almuqallid, ni jahil mwenye kufuata, alladhi la basirata lahu, alladhi la basirata lahu, ambaye hana utambuzi. Fahadha la yukaffar wala yufassaq, huyu hakufurishwi wala hafasikishwi. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wala turaddu shahadatu, wala ushahidi wake haurejeshwi, idha lam yakun qadiran ala taallumi al-huda, pindi pale hakuwa yeye ni mwenye uwezo, lam yakun qadiran, hakuwa ni mwenye uwezo, ala taallumi alhuda, juu ya kujifunza uongofu. Wa hukmuhu hukmu almustad'afina min arrijali wan-nisa'i walwildan alladhina la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Anasema hukumu yao watu hao au hukumu yake mtu huyo ni hukumu ya wale watu waliokuwa wanyonge katika wanaume na wanawake na watoto ambao la yastati'una hilatan, hawawezi kuwa na ujanja wowote, wala yahtaduna sabilan, wala kuiongoza njia. Katika wale watu wa Makka, wakati ilipokuja amri ya hijra, wao wakashindwa kuhama Makka, kama vile wanaume waliokuwa watu wazima na wanawake na watoto ambao la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabilan. Hawa wanachukuliwa hawa ambao wenye kufata makundi haya ambayo yamekhalifu baadhi ya misingi ya Uislamu, wakiwa wapo katika hali hiyo ya aljahilul muqallid, wanahesabiwa ni sawa na wale watu ambao walioshindwa kuhama katika mji wa Makka baada ya kuja amri ya hijra. Alqismu athani, kigawanyo cha pili cha watu hawa, almutamakkin min as-su'al, almutamakkin min as-su'al wa talab al-hidayah, ni yule ambaye mwenye uwezo wa kuuliza. Almutamakkin min as-su'al, mwenye uwezo wa kuuliza, wa talab al-hidayah, na uwezo wa kutafuta uongofu, wa ma'rifati al-haq, na uwezo wa kuijua haki, walakin yatruku dhalik, lakini akaacha jambo hilo, ishtighalan bidunyahu wa riyasatihi, ishtighalan bidunyahu wa riyasatihi, akaacha jambo hilo hali ya kushughulishwa na dunia yake na kushughulishwa na mamlaka yake aliyokuwa nayo, waladhatihi wa maashihi, na utamu wake, yani utamu wa madaraka yake aliyokuwa nayo au dunia yake, wa maashihi, na maisha yake, wa ghairi dhalik, na yasiokuwa hayo. Fahadha mufritun mustahiqun lilwa'id, huyu sasa ni mwenye kuchupa mipaka ambaye anastahiki kukemewa. Athimun bitarki ma wajaba alayhi, huyu ni mwenye kupata madhambi kwa kuacha yale ambayo yamemwajibikia, min taqwa Allahi, katika jambo la kumcha Allah subhana, bihasabi istitaatihi, kulingana na uwezo wake. Hili ni kundi la pili. Alqismu thalith, kundi la tatu, an yasala wa yatluba, an yasala wa yatluba wa yatabayyana lahu alhuda, ni yule ambaye ameuliza na ametafuta na uongofu umembainikia, wayatrukuhu taqlidan, na akauacha hali ya kufuata, au taassuban, au kuwa na taasub, kuwa na ung'ang'anizi wa kimadhehebu, au bughdhan, Au akaacha kufata njia ya haki kwa sababu ya chuki, au muadat au muadat li ashabihi, au kwa sababu ya kuwachukia watu wake, yani kuwachukia watu wa haki. Fahadha aqallu darajatih, mtu huyu uchache wa daraja yake tunasema ayakuna fasiqan, ayakuna fasiqan, kwamba atakuwa mtu huyu ni fasiq. Wa takfiruhu mahallu ijtihadin wa tafsil, wa takfiruhu mahallu ijtihadin wa takfir, na kumkufurisha kwake mtu huyo ni sehemu ya ijtihadi na sehemu ya upambanuzi, kwa maana ni lazima papatikane upambanuzi, na kufanya hivyo kunazingatiwa kuwa ni ijtihad. Mwanachuoni mwingine wa nne ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Hadi Sari Muqaddimatu Fath al-Bari, kitabu chake Hadi Sari Muqaddimatu Fath al-Bari katika safha ya 382 akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, wa amma al-bid'a falmawsufu biha imma an yakuna mimman yukaffaru biha au yufassaq. Ama jambo la bid'a, mwenye kusifiwa nayo hiyo bid'a, ima atakuwa ni katika wale ambao wenye kukufurishwa kwa hiyo bid'a au kufasikishwa. Akasema falmukaffaru biha la budda an yakuna at-takfiru muttafaqan alayhi, yule mwenye kukufurishwa kwa sababu ya hiyo bid'a hapana budi iwe hiyo takfiri ni yenye kukubaliwa, yani wanawachuoni wamekubaliana. La budda an yakuna at-takfiru muttafaqan alayhi, hapana budi lazima wanawachuoni wawe wamewafikiana. Min qawaidi jamii al-a'imma, kutoka kwenye misingi ya maimamu wote, kama fi ghulati rawafid, kama vile katika wale ghulatu rawafid, ghulatu shia, wale ambao wametupa mipaka katika viongozi wa kishia. Walmufassaqu biha, na wale wenye kufasikishwa kwa sababu ya bid'a, imma watakuwa ni wenye kukufurishwa au wenye kufasikishwa, kabid'i al-khawarij war-rawafid. Akasema kwa mfano bid'a za makhawarij na bid'a za mashia, alladhina yaghluna dhalika alghulu, ambao hawakuchupa huo mpaka, alladhina la yaghluna dhalika alghulu, ambao hawakuchupa huo mpaka, wale ambao hawakuchupa mpaka wa ghulatu rawafid, basi hao watafasikishwa na wala hawatakufurishwa. Akasema wa ghairu haula min at-tawaif almukhalifina liusuli sunna khilafan dhahiran, na wasiokuwa hawa ambao waliotajwa katika makundi yenye kwenda kinyume na misingi ya sunna, khilafan dhahira, kuna khilafu ya wazi, lakinahu mustanidun ila ta'wilin dhahiruhu sa'igh, dhahiruhu sa'igh. Anasema lakini jambo hilo lenye kurejeshwa kwenye taawili, jambo hilo lenye kurejeshwa kwenye taawili, dhahiri yake ni yenye kujuzu, dhahiri yake ni yenye kujuzu. Mwanachuoni mwingine katika ulama hadha al-asr, katika ulama hadha al-asr الشيخ العلامة الألباني رحمه الله تعالى كما في سلسلة الهدى والنور katika الشريط ya 754, kaseti ya 754 katika silsilatul huda wan nur, katika mfululizo Wa kaseti za Sheikh Al-Albani rahimahullah alipokuwa anaelezea kuhusiana na ukafiri, kuhusiana na jambo la kuwakufurisha mashia, akasema maneno haya Sheikh Al-Albani rahimahullah: ana la atajarra ala alqawl bitakfir ash-shi'a qaumun yusammunahum ar-rafidha illa idha arafna aqidata kulli wahidin minhum. Anasema mimi sina ujasiri juu ya kutoa kauli ya kuwakufurisha mashia watu ambao wanaitwa kuwa ni ar-rafidha, illa idha arafna aqidata kulli wahidin minhum, mpaka pale nitakapojua itikadi ya kila mmoja miongoni mwao, mpaka nitakapopambanua itikadi ya mmoja mmoja. Akasema mathalan Al-Khomeini, mfano kiongozi wao Al-Khomeini, a'lana an aqidatihi, huyu ametangaza itikadi yake, bima sammahu al-hukumatu al-islamiyya, au bima sammahu al-hukumatu al-islamiyya, kwa kile ambacho alichokiita al-hukumatu al-islamiyya, ambacho ni kitabu chake Al-Khomeini. Akasema hadha kufrun bila shak, haya ambayo ameyatangaza katika al-hukumatu al-islamiyya ni ukafiri pasi na shaka yoyote. Lakin mush ana daruri atasawwaru kulla alimin shi'i huwa yahmilu nafsa alfikrati hadhihi. Anasema lakini mimi silazimiki kujengea picha kwamba kila mwanawachuoni wa kishia kila mwanawachuoni wa kishia basi huwa amebeba fikra kama hizi hizi alizokuwa nazo Khomeini. Faaqul, mimi ninasema man kana yahmilu hadhihi alfikra, yoyote ambaye amekuwa ni mwenye kubeba fikra hizi za Khomeini, man kana ya'taqidu anna hadha alquran huwa rubu' alquran alladhi huwa fi mushaf Fatima, fi mushaf al-Fatima. Anasema yoyote yule ambaye amekuwa anaitakidi ya kwamba hii Qur'ani ni robo ya Qur'ani ambayo ipo ndani ya mushaf wa Fatima, la shakka fi kufri man yaqulu hadha. Anasema hakuna shaka katika ukafiri wa mwenye kusema maneno haya. Lakin aqul, lakini mimi ninasema ashia kuffar, mashia ni makafiri, li'annahu kathirun minhum au li'annahu, lakin aqul, anasema lakini mimi nasema ashia kuffarun li'annahu kathirun minhum au li'annahu kitabuhum al-kafi yaqulu kadha wa kadha, hadha ghayru kafin lita'mimi itlaq lafdh al-kufri ala ash-shi'ati wa ala ar-rafidha. Anasema mimi ninasema kwamba mashia ni makafiri kwa sababu li'annahu kathirun minhum, kwa sababu wengi miongoni mwao, au li'annahu kitabahum, kwa sababu kitabu chao, li'annahu kitabuhum, kwa sababu kitabu chao al-kafi yaqulu kadha wa kadha, kinasema kadha wa kadha, yani ukampa hukumu ya Shia kuwa ni kafir kwa sababu wengi miongoni mwa Shia wanasema kadha wa kadha, au kitabu chao al-Kafi yaqulu kadha wa kadha, kinasema kadha na kadha. Hadha ghairu kafin litamimi itlaqi lafdhi al-kufri ala Shia wa ala ar-Rafidha. Anasema jambo hili si lenye kutosheleza la kukata tamko la moja kwa moja juu ya ukafiri wa mashia Na juu ya marafidha. Li'annahu huna fi sababain mani'ain min hadha al-itlaq, kwa sababu jambo hilo hapa ndani yake kuna sababu mbili zenye kuzuia hii itlaq, au kutokana na itlaq hii ya kusema kwamba hawa mashia ni makafiri kwa sababu kitabu chao Al-Kafi kinasema kadha, au kwa sababu wengi wao wanaitakidi kadha wa kadha. Anasema kuna sababu mbili zenye kuzuia kutokana na kufanya itlaqi hiyo. Al-awwal, sababu ya kwanza, annana la nastati an naqul, sisi hatuwezi kusema kullu alimin shi'i yahmilu hadhihi al-aqida al-mukaffira, kwamba kila mwanawachuoni wa kishia anabeba itikadi hizi za kufuru. Thaniyan, jambo la pili linalotuzuia sisi tusiwakufurishe mashia moja kwa moja, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, yanbaghi an yutahaqqaqa ash-shart, yanbaghi an yutahaqqaqa ash-shart, yanbaghi an yutahaqqaqa ash-shart ath-thani. Kwanza panapaswa lichungwe sharti la pili, wa huwa iqamatu al-hujja, nalo ni jambo la kusimamishwa hujja. Fahadha wa hadha mafqudu, basi jambo hili na jambo hili limekosekana. Yakfina idhan, inatutosha. Kwa hiyo inatutosha sisi an naqul, tuseme haulai dhallun, hawa ni watu waliopotea, hawa watu waliopotea, yani mashia ni watu waliopotea. Yatutosha sisi kusema hivi. Ama bidiqqatin mutanahia, ama kwa ukomo wa mwisho kabisa, fayambaghi an na'rifa aqidatahum, tunapaswa sisi tujue itikadi zao, imma min lisanihim, ima kwa kupitia ndimi zao, ikiwa mtu amesema mwenyewe kwamba anaitakidi itikadi fulani ambayo ni ya kufuru, au min qalamihim, au kupitia maandiko yao, ikiwa mtu amesema au ameandika, basi huyo ndiye ambaye atahukumiwa na hilo ambalo amelisema au ameliandika. Kwa mwanawachuoni watano huyu ambaye ni Al-Allamatu Al-Albani rahimahullah, naye vile vile haoni jambo la kuwakufurisha mashia moja kwa moja. Sasa sijui atasemaje bwana Hassan Soloka kwamba na Sheikh Al-Albani pia hajui manhaji salafi, maanake yeye anaona wanaojua manhaji salafi ni mashekhe zake tu wa kisaafika wale wa Adan pale. Wasita ni al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah fi liqa'at al-bab al-maftuh, suila rahimahullah, aliuliza al-Allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah, hal yukaffaru ammatu ar-rafida, hal yukaffaru ammatu ar-rafida, je, mashia wote wanakufurishwa? Faajaba rahimahullah biqawlihi, akajibu al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah kwa kauli yake akasema, ahlul bid'ah laysu ala qawlin wahidin fahum yakhtalifuna ikhtilafan kathira, watu wa bid'a laysu ala qawlin wahidin, hawapo juu ya kauli moja kwamba wote wanazungumza kauli moja. Fahum yakhtalifuna ikhtilafan kathiran, wao wanatofautiana tena wanatofautiana kwa tofauti nyingi. Akasema minhum man yukaffar wa minhum huwa duna dhalik, wako ambao wanakufurishwa na wako ambao kinyume chake, kwa maana hawakufurishwi. Wa minhum al'ami, na wako ambao ni watu wa kawaida, sio wasomi. Alladhi la yadri an shay'in, ambao hawajui chochote. Hawa pia Bwana Hassan Waziri Soloka anataka kuwakufurisha na kuhalalisha damu zao. Anasema Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah, Wa minhum al-ami, na wapo ambao ni watu wa kawaida, sio wasomi. Ukiambiwa al-ami ni mtu sio msomi, hajishughulishi na kusoma, yeye yupo yupo tu, la yadri an shay'in, hajui kitu chochote. Kwa akasema fala yumkin alhukmu alaihim bihukmin amin, kwa anasema haiwezekani kutoa hukumu juu yao kwa hukumu ya ujumla, hatta yundhar fi kulli shakhsin biainihi, mpaka paangaliwe kwa kila mtu kwa dhati yake. Akasema wa hakadha almu'tazila, na hivyo hivyo kwa mu'tazila waljahmiya na jahmiya wa ghairuhum min ahli bid'ah, na wasiokuwa hao katika watu wa bid'ah. Kwa mwanawachuoni wangapi? Mwanawachuoni wa sita ambaye ni al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah. Mwanachuoni wa saba ni al-Imam al-Wadi'i Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Mwanachuoni wa saba ni sheikhu mashaikhina al-Imam al-Wadi'i rahimahullah fi ijabati as-sa'il, katika kitabu chake Ijabatu as-Sa'il safha ya 526 akasema maneno haya, qala rahimahullah, ar-rafidha yakhtalifun, mashia wanatofautiana, faminhum amma la ya'rifu shay'an, wapo miongoni mwao ni watu wa kawaida wasiokuwa wasomi, la ya'rifu shay'an, hajui chochote. Akasema fahaula la yajuzu lana an nukaffirahum, anasema hawa haijuzu kwetu sisi kuwakufurisha, hawa haijuzu kwetu sisi kuwakufurisha. Haya, sema sasa huyu Sheikh Muqbil naye anasema kwamba haijuzu kwetu sisi kuwakufurisha mashia ambao ni watu wa kawaida, si wasomi. Sasa huyu Soloka kweli anasoma kitabu gani? Akasema al-Imam al-Wadi'i rahimahullah, al-aslu fihim al-Islam, asli kwa wao ni Waislamu. Wa minhum man ya'rifu al-aqidata ar-rafidhiyya, na wapo ambao wanajua itikadi ya Kishia, alladhi ya'taqidu al-Khumeini, ambaye anaitakidi kiongozi wao al-Khumeini, au aqidat al-Kulaini, au wapo ambao wanajua itikadi ya Kulaini alladhi huwa sahibu al-Kafi, ambaye mwenye kitabu kinachoitwa al-Kafi. Anasema fahuwa yu'tabaru kafiran, mwenye kuitakidi itikadi za Khomeini na itikadi za al-Kulaini ambazo amezitaja katika kitabu al-Kafi, huyo atazingatiwa kuwa ni kafir. Akasema minhum ulama la ya'taqiduna hadhihi al-aqida, lakini pia miongoni mwao wapo ambao ni wanawazuoni wa Kishia hawaitakidi itikadi hizi, hawaitakidi itikadi za Khomeini wala hawaitakidi itikadi za Al-Kulaini ambazo zipo katika Al-Kafi. Anasema Sheikh Muqbil rahimahullah, lakinnahum la yazaluna ala rafdihim, lakini hao maulama hao wa Kishia hawajaacha kuwa juu ya ushia wao, fahum mubtadi'a, hao wanahesabika kuwa ni watu wa bid'a na wala sio makafiri. Waqala aidan, na akasema vile vile Al-Allama Al-Wadi'i rahimahullah fi al-Ilhad al-Khumeini fi ardh al-Haramain, katika kitabu chake Al-Ilhad al-Khumeini fi ardh al-Haramain, katika safha ya 315 akasema maneno haya Al-Allama Al-Wadi'i rahimahullah, ghalibu ar-rafidha muslimun yashhaduna an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah, wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa yusallun. Akasema wengi katika Rafidha ni Waislamu, wengi katika Rafidha ni Waislamu. Pigia huo mstari ya maneno, wengi katika Rafidha ni Waislamu. Sasa wewe Hassan Soloka washangaa nini? Tena anasema yashhaduna an la ilaha illa Allah, wanashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaitakidi kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wa yusallun kadhalika wanasali. Kwa hiyo tunamwambia Bwana Hassan Soloka, unataka kutuambia kwamba hawa maulama tuliwataja Al-Albani na Ibn Uthaymeen na Al-Wadi'i na wale waliokuja kabla yao al-Imamu Ahmad, kadhalika al-Imam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, kadhalika al-Imam Ibn Al-Qayyim, al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Unataka kutuambia kwamba hawa wote ni maikhwani kwa sababu hawaoni ukafiri wa moja kwa moja kwa mashia? Unataka kutuambia hivyo? Au hawajui manhaju salafi hawa, hawajui manhaju salaf? Ndio maana tunakwambia wewe Soloka ni mweupe, wewe unawadanganya tu hao uliowakusanya hapo katika hapo Masjid al-Barbahari. Na wallahi lau wangejua kwamba wewe ni mtupu, basi wasingelikaa mbele yako kukusikiliza. Lakini sisi hatutoacha kuendelea kubainisha na hatutoacha kukutoa huo ujinga wako ulionao. Yaqulu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kama fi Siyar A'lam an-Nubala, anasema al-Imam Adh-Dhahabi kama katika Siyar A'lam an-Nubala juzuu ya 11 kurasa 221, anasema al-jahilu la ya'lamu rutbata nafsihi, mtu mjinga siku zote hajui cheo cha nafsi yake au hajui nafasi ya nafsi yake. Fakaifa ya'rifu rutbata ghairihi, vipi atajua nafasi ya mtu mwingine? Sasa yeye anamwambia Hasnu ni jahili, wakati yeye hajioni maskini, yeye ndo mjinga hasa, tena jahilun murakkab. Wanasema wa min albalaya haqqan warazaya sidqan man kana jahluhu jahlan murakkaban fahuwa jahilun wa huwa la ya'lam annahu jahilun. Katika balaa hasa iliyokuwa balaa na msiba mkubwa uliokuwa msiba kikweli, man kana jahluhu jahlan murakkaban, yule ambaye ujinga wake umekuwa ni ujinga uliopandamana, fahuwa jahilun, ni mtu mjinga, wa huwa la ya'lam annahu jahilun, na yeye mwenyewe hajui kwamba yeye ni mjinga. Huu ni ujinga wa kutopea. Huu ujinga aliokuwa nao Soloka ni ujinga wa kutopea. Jahulun jahluhu jahlun murakkab bida'wa alilmi dura an-nasi kharrab wa kam min jahilin fi ad-din yufti bialafi al-masaib qad tasabbab. Anasema mshairi, jahulun ni jitu jinga, yani lile ambalo limetopea katika ujinga. Jahluhu jahlun murakkab, na ujinga wake ni ule ujinga ambao umepandamana. Bidawa alilmi dura nnasi kharrab, Kwa kudai elimu akachafua mitazamo ya watu. Wa kam min jahilin fi ddini yufti, na wangapi wangapi katika watu wajinga wanatoa fatwa katika dini. Bialafi almasaib qad tasabbab, wakasababisha matatizo mengi sana. Ndo haya ambayo wanayaleta kina Soloka kwamba Muhammad al-Imam anaona kwamba mashia sio makafiri, anasema nahnu la nastahillu dimaa ar-rafidha, sisi hatuhalalishi damu za Rafidha. Haya, hawa hapa maulama unasemaje? Jahil. Madai mengine ya Soloka kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam alikuwa haoni kuwa kinachoendelea Yaman kuwa ni jihad, bali alikuwa akisema ni harbu fitna ambayo nyuma yake kuna dual ambayo nyuma yake kuna dual ambazo ziko nyuma ya vile vita ambavyo vinaendelea katika nchi ya Yaman. Mimi sikupenda sana kueleza yale ambayo yanaendelea katika nchi ya Yaman kwa sababu ni mambo ambayo sana ambayo yanashughulika na dual, lakini kwa kuwa huyu mjinga ameyazungumza, wacha na sisi tuyaeke wazi, kwa sababu watu wengi hawafahamu kile ambacho kinaendelea Yaman, na ndiyo sababu ambayo inapelekea wajinga kama hawa kina Soloka kuanza kuwachanganya watu na kuwachanganya Waislamu kwa kueleza mambo ambayo wanayapokea kutoka kwa mashekhe zao wa kisaafika, kwa sababu ya chuki walizokuwa nazo dhidi ya ulama ahli sunna fi Yaman. Kwanza tunataka tumwambie Bwana Hassan Soloka jambo la kuona kwamba vita fulani ni jihadi au sio jihadi, haya ni masala ijtihad, sio katika masail ambayo qat'iyyu dalala, kwamba mwanachuoni akisema kwamba yanayoendelea sehemu fulani ni jihad basi yatakuwa ni jihad, au akisema yanayoendelea katika sehemu fulani sio jihad itakuwa kweli sio jihad. La, masala ijtihad. Mwanachuoni anaweza kaangalia ahwal na wad'u uliokuwepo katika yale mapigano, alafu akatoa hukumu kulingana na yeye vile ambavyo alivyoona. Wala halaumiwi mwanawachuoni kuona kwamba vita hivi sio jihadi. Mimi nataka niwape mfano, hasa nimekuwa nikiuelezea mfano huu mara nyingi katika kadhia ya Libya. Katika kadhia ya Libya, Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri rahimahullah alitoa fatwa wakati ule kuwa masalafi waungane pamoja na Siraj, kwa sababu Siraj alikuwa ni raisul barlaman fi Libya, alikuwa ni rais wa bunge la Libya. Kwa hiyo masaafika wengi waliokuweko Libya wakawa wanampa habari Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri rahimahullah, kwamba Siraji ndio waliul amr, kwa sababu yeye ndio raisul barlaman. Wakati raisul barlaman kwa maana tunaweza kusema kama spika wa bunge, sio waliul amr. Lakini masaafika wa Libya walikuwa wakimfikishia vibaya habari nani? Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Ubaid ibn Abdullah al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo akatoa fatwa kwamba upande wa Siraj ndio upande ambao umesimama katika jihadi ya kupambana na makhawarij.
Lakini baada ya kubainishiwa Sheikh Ubaidi ibn Abdullah al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi akataraja juu ya msimamo ule, kwa sababu alikuwa hajui wadhu wa hali ilivyokuwa katika wakati ule. Wakati sasa Sheikh Ubaidi rahimahullahu ta'ala anatoa fatwa hii kwamba watu waungane na Siraj katika kupambana na makhawarij, kwa maana akaliingiza mpaka kundi la yule Mushiru Khalifa Haftar kuwa ni katika upande wa nani? Katika upande wa makhawarij, kwamba watu waungane na Siraj wapige vita wale ambao wako dhidi ya waliul amr. Na wakati huo Sheikh Rabi rahimahullah alikuwa na mtazamo tofauti, aliwataka masalafi waunge mkono upande wa Mushiru Khalifa Haftar, na akasema as-Siraj amilun wa ansahu as-salafiyin an yanḍammu tahta rayati Haftar, kwamba huyu Siraj ni kibaraka na ninawanasihi masalafi waungane chini ya bendera ya Haftar. Sasa katika kadhia hii mbona hamkumtia makosani Sheikh Ubaidi aliyesema masalafi waungane na Siraj, wala hamkumtia makosani Sheikh Rabi' aliyesema waungane na Khalifa Haftar? Hamkumtia makosani yoyote. Falimadha tuwajjihuna sihamakum ila Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam faqat? Limadha hadha? Kwa nini silaha zenu na mishari yenu mnamuelekezea Sheikh Muhammad al-Imam peke yake? Kwa nini hili? Kwa nini nyie masaafika mmefikia katika hali hii? Kwani kusema kwamba yanayoendelea katika nchi ya Yaman yeye kwa mtazamo wake anaona sio jihad ni kosa? Na mimi nataka nitoe sababu, kwa sababu msimamo huu wa kutoona kwamba yale yaliyokuwa yakiendelea katika nchi ya Yaman sio jihad haukuwa msimamo wa Sheikh Muhammad al-Imam peke yake. Hata shekhe wetu Sheikh Abdurrahman Al-Adani rahimahullahu ta'ala, huo pia ulikuwa msimamo wake. Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah aliona yale ambayo yanaendelea katika nchi ya Yaman kuwa ni harbu fitna, kwa sababu pande zote ambazo wanaopigana katika pande mbili ni Waislamu, kwa sababu upande wa Mahuthi walikuwa wameungana na Hizbul Mu'tamar Ash-Sha'b Al-Am. Upande wa Mahuthi ulikuwa umeungana na Hizbul Mu'tamar Ash-Sha'b Al-Am, ambao humo kulikuwa na wanajeshi wakiitwa kuwa wanajeshi watiifu wa Ali Abdullah Saleh. Kama watu walikuwa wakifuatilia kadhia hii ya Yaman, kulikuwa kuna wanajeshi watiifu wa Ali Abdullah Saleh, kwa sababu Hizbul Mu'tamar Ash-Sha'b Al-Am ni katika chama cha aliyekuwa rais wa Yaman Ali Abdullah Saleh. Sasa kulikuwa kuna wanajeshi ambao walitoka kwenye Hizbul Mu'tamar wakaungana na Mahuthi ambao hawa tuchukulie mfano kwenye au tufaradhishe kwenye kauli ya Soloka kwamba hawa Mahuthi ni makafiri, ijapokuwa hali halisi haiko hivyo, kwa sababu wanawachuoni hawakufurishi mashia moja kwa moja kama tulivyokwishaona, lakini kuna hawa ambao wanajeshi watiifu wa Ali Abdullah Saleh ambao wakipigana kwa mrengo wa Hizbul Mu'tamar Ash-Sha'b Al-Am ambao walikuwa ni ahlu sunna.
Na wakisali wanasali kama walivyokuwa ahlu sunna wengine. Lakini pia ukizingatia kwamba wanawazuoni wa ahli sunna hawakuwa kufurisha mashia kwa itlaq. Kwa hiyo katika upande mmoja kulikuwa ni pande ambalo wapo Waislamu, na upande wa pili kulikuwa kuna dualu tahaluf ambazo ni dualul khalij pamoja na Majlisul Intiqali al-Junubi ambalo waliungana na dualul khalij ambao wakiongozwa na Idarus Zubaidi na kina Hani ibn Breik, wakiongoza hii Majlisul Intiqali al-Junubi, watu ambao walikuwa harakati zao ni kupigania kujitenga upande wa kusini mwa Yaman, na lengo la mapambano yao ilikuwa ni kutaka kujitenga upande wa kusini mwa Yaman. Lengo lao halikuwa ni jihad. Sasa katika mazingira kama haya, mwanawachuoni akitoa fatwa kuwa hii inayoendelea sio jihad, ndio atakuwa amewaunga mkono mashia. Halafu kusema kwake Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah ta'ala wara'ah kwamba nyuma ya vita vile kuna dola kubwa zipo nyuma yake. Jambo hili hakuna asiyejua katika watu ambao wenye kufuatilia mzozo wa Yemen kwamba nyuma ya Dualul Khalij inafahamika, nyuma ya Dualul Khalij kuna Amerika, kadhalika na nyuma ya Al-Houthiyyin pamoja na Hizbul Mu'tamar al-Sha'bi al-Am, nyuma yake kuna Mrusi na Iran. Hakuna mtu ambaye asijua katika wale ambao wenye kufuatilia mzozo huu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam sisi tunaona kwamba alikuwa sahihi juu ya kusema maneno yale kwamba nyuma yake vita vile kuna dola kubwa za kikafiri, na ni jambo ambalo liko wazi kwa yule ambaye alikuwa anafuatilia mzozo ambao upo baina ya pande mbili hizi. Lakini ala kulli hal, pamoja na hayo, baada ya kukaa wanawachuoni na wakawabainishia yale ambayo wamewabainishia, wakataraja hadi taraja Sheikh wetu Abdurrahman al-Adani rahmatullahi ta'ala alayhi juu ya msimamo ule, na akazungumza wazi kabisa msikitini, na maneno yake yamehifadhiwa na yapo mpaka katika YouTube. Sasa hii si sababu ya kumtani, wala hii sio nukta ya mzozo kuanza kukimbilia kwamba haoni ukafiri wa Mashia, anasema kinachoendelea Yaman kuwa sio jihadi. Haya yote ni masala ya ijtihadi, ndugu yangu. Kaa ndugu yangu usome, taallam, falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Soma ndugu yangu, hakuna mtu ambaye amezaliwa na elimu, walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Sasa unazungumza mambo ya ujinga kabisa, unazungumza vitakuro kama hivi, watu wanakucheka, watu wanakuona kwamba wewe Soloka ni dhaifu, hujui chochote. Kikubwa ni kuchukua maneno ya hawa masaafika ukawa kama vile ni kasuku, kwa sababu kasuku kazi yake kuimba kile ambacho anakisikia kwa watu. Sasa ule ukasuku ndio uko nao wewe Soloka. Sasa hii ni aibu kwa talibul ilm, ni aibu kwa talibul ilm. Talibul ilm anapotaka kuingia masala anatakiwa kwanza ayadurusu yale masala, alafu ayafanyie tahriri yale masala, alafu ndo atoke kuyazungumza.
Sasa wewe unakamata maneno aliyozungumza Ali al-Hudhaifi, huku unachukua maneno ya Muniru Saad, huku unachukua maneno ya Badi Khan. Utaishia wapi kuchukua maneno ya watu wa fitna, watu ambao wako dhidi ya kibaru ulama ahli sunna fi Yaman? Allahu musta'an. Al-yawm naqifu huna, leo tutasimama hapa katika kikao hichi cha pili, na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kumjibu tena Soloka katika hizi nukta ambazo ameziingia na yeye hali ya kuwa ni mtupu, akisema kwamba aljarhu almufassar muqaddamun ala at-ta'dil biitlaqiha, kwamba jarhu mufassar inakubaliwa kuliko ta'dil kwa itlaq. Haya tutakuja kumshushia mvua za adilla za wanawachuoni kwamba kaida hii haipo katika itlaqi yake, na hii tushamwambia au tushamkosoa si mara moja si mara mbili, lakini ameng'ang'ania hivyo hivyo. Lakini sisi hatushangai kwa sababu dhalika mablaghuhum min alilm, huo ndio ukomo wake ulipofikia wa kielimu bwana Soloka. Lakini sisi tutakwenda naye hivyo hivyo pointi hadi pointi, hata kama hakufahamu yeye, basi sisi tunaamini wale ambao wenye kufuatilia wanafahamu na wanaelewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wafaqa Allahu liljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.